Cheza mpira mzuri. Huku nyuma kidogo tulikuwa tuna Simba ambayo ina dema dema. Tulipopenda sana kuwaita jina Trip Shamba Trip Garage. Lakini nao ni tofauti kabisa. Timu imekuwa imeunganika kuanzia eneo la ulinzi, eneo la katikati mpaka eneo la ushambuliaji. Mathalan, ukitaka uniamini ninachokwambia, angalia hata kwenye contribution ya mabao karibia 47 waliofunga Simba mpaka sasa au 46. Unagundua kwamba kila idara imeweza kutoa wachezaji ambao wameshiriki kwenye kufunga. Eneo la ulinzi, juzi Abdurazak Hamza amefunga. Mohamed Hussein na Shomari Kapombe kutokea kwenye scoring sheet ni kawaida. Wasipofunga wataasisti. Wote kwa pamoja karibia wamehusika kwenye mabao kama 10 ambao wameyapiga, kama si 10 basi anafika 9. Lakini idara ya ulinzi ya Simba ina mabao 10 mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ile ulinzi. Ukija eneo la katikati unamzungumzia mtu kama Yusuf Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma na Jean Charles Ahoua. Jean Charles ndo mchezaji ambaye ana mabao mengi kwenye kikosi cha Simba, mabao 10. Mabao 10 karibia na 8 yametengenezwa kutoka eneo la katikati. Ukija kwenye eneo la ushambuliaji, Simba wana strikers wawili ambao wote kwa pamoja wamefunga mabao 16. Ateba 8, Mukwala 8, lakini Ateba ana assist 3. Maanake hata hawa pale mbele wamehusika kwenye mabao karibia 20 wote kwa pamoja. Chukua hizi wingers mbili, Kibu Dennis pamoja na Elie Mpanzu, wanaweza wakawa wanakuwa judged with number, lakini ukija uzungumza habari za work rate yao ni high, umeelewa? So ukiangalia kikosi cha Simba jinsi kilivyokaa, utakubaliana na mimi kwamba hiki kikosi kimebalance sasa hivi. Na kilichokuwa kimebaki kinawaumiza Simba ni habari ya kuwa na kikosi kipana. Watu walikuwa wanalalamika Simba hana kikosi kipana, but alichokifanya kwenye mchezo wake dhidi ya Coastal Union ilikuwa ni statement kwamba msinichukulie poa, still bado na kikosi kipana. Simba walipumzisha defense rest yao yote, ilibaki na mchezaji mmoja Abdurazak Hamza. Eneo la ushambuliaji Simba walifanya mabadiliko makubwa. Ni wachezaji wanne tu ambao walianza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba ambao walikuwa na tendency ya kuanza kwenye vikosi vilivyopita. Simba walikuwa wana struggle sana kwenye eneo la nambari 6. Yaani wawe na mtu ambaye atafanya kazi chafu, lakini pia atakuwa na viini vya kuanzisha mashambulizi. Yaani awe ni center ya mashambulizi, awe ni center ya uzuiaji. Yaani tunavyosema kuwa na namba 6 ambaye amekamilika. Achana na haya mambo ya siku hizi, uzungu unakuwa mwingi, utasikia ni defensive midfielder, attacking midfielder, but old school football tunasema inabidi uwe na kiungo wa chini. Sasa tunavyosikuita we kiungo wa chini, maana yake una sifa ya kuzuia, una sifa ya kutengeneza mashambulizi. Wewe ni bypass. Yani wewe ni kama Pasaka, ni Passover. Mpira unafika kwako unaondoka, lakini mipira mibaya maana yake make sure kwamba wewe ndo anaanza kuilinda. Utamsifia Abdurazak Hamza, utamsifia Shemalon, utamsifia Musa Kamara, lakini huwezi kuiacha kazi anayoifanya Yusuf Kagoma. Ameenda kuwapa Simba kile ambacho walikuwa wanakitamani. Nao tupo kwenye debate kubwa kama wanasoka, tunatafuta who is the best kati ya Yusuf Kagoma na Aucho. Baadhi ya wachambuzi wanasema nao ukimtazama Aucho huoni tofauti ya Kagoma. Hata mimi mwenyewe nakubaliana na wao. Kazi anayoifanya Aucho ndani ya Yanga ndo kazi anayoifanya Yusuf Kagoma. Kinachomtofautisha Aucho na Kagoma ni experience na exposure. Umecheza mechi nyingi, umeshatuonesha mara nyingi. Huyu ndio mchezo wake wa kwanza ndani ya kikosi cha Simba. So ukiangalia kwenye mazingira hayo unaanza kugundua kwamba hawa jamaa wameamua ku structure team kwa upya. Mara baada ya kuondoka Clatous Chama, wengi tulidhania ni anguko la eneo la katikati la Simba. Umeelewa? Hatuku tunaamini kwamba Simba wanaweza wakapata mtu ambaye anaweza akawa ni mzalishaji wa mabao, lakini anaweza akawa ni center ya Simba kugenerate mabao mengi sana. Kupatikana kwa Jean Charles Ahoua kunaweza kukaa kuna majibu tofauti. Haujampata mtu kama Chama, ila umempata mtu ambaye anaweza kufanya kazi alizokuwa anazifanya Chama, kwamba huyu ni generator ya mabao yote ya klabu ya Simba ambayo sisi tunaelewa zile kwamba mabao yote ambayo yanatengenezwa huyu jamaa ana uwezo kuyatengeneza.
Yes, eneo la strikers, okay, sometimes yes, ni kama wanaendelea kustruggle, lakini kuwa na striker ambao mpaka sasa kwenye mechi 20, mechi 20 na 21 amefunga mabao 8, ametoa assist 3, ni msimu wake wa kwanza, ni fair number, zinakupa taswira kwamba maybe akizoea anaweza akakupa kitu kilicho kikubwa zaidi. Hatuna haja ya kumzungumzia Kibu Denis kwa sababu kwenye dabi zote amekuwa akionyesha ni mechi zake hizo. Elie Mpanzu ametuonesha kwa nini Simba walifanya maamuzi ya kumnunua wakati ambapo dirisha halijafunguliwa, wakakaa naye wakamlipa mshahara wa miezi miwili akiwa anafanya mazoezi. Walituonesha yani kwamba thamani ya huyu mchezaji iko wapi. Yani wewe usije ukasema mimi siwezi kupata kazi alafu mtu akaniweka tu nikanywa maziwa. Thamani yako inafaa. Naweza nikakupa kazi kwa sababu ule mradi haujakamilika, wewe kunywa maziwa. Kwa sababu najua thamani yako, nitakutumiaje, nikikuacha huko watu watakuchukua. So anachokifanya kwa hiki kipindi Elie Mpanzu ndiyo majibu rasmi ya kwamba Simba walifanya uwekezaji sahihi. So haya yote nakueleza kwa sababu gani? Nakueleza kwa nini dabi sasa hivi inakuonesha Simba anaweza kushinda, Young Africans anaweza kushinda. Young Africans, juzi nilisema kitendo cha wao kutoka kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika sio sababu ya kusema hawa wana timu mbovu. Yanga ni timu hatari. Yanga ni timu hatari na he is the favorite title contender. Yaani ukiniuliza sasa hivi timu gani inaweza kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara, nitakutajia Yanga ikiwa ya kwanza. Ni favorite wa kuwa title contender. Ana kila kitu, ana kila aina ya zana ya kutumia kupata matokeo mazuri. Walichokifanya Yanga ni kuongeza some inputs kidogo kwenye lile jengo ambalo walilokuwa nalo. Yaani structure ya Young Africans ilishakamilika. Hawana shida na backline, walikuwa na shida na beki wa pembeni, tayari wame plug in. Walikuwa na shida ile ya striker, tayari wame plug in. Amehusika kwenye mabao 17, amefunga mabao 10, good number kwa msimu wake wa kwanza ndani ya kikosi ya Young Africans, ni good number. Na aina ya structure ya Young Africans ilivyokaa, sio kama watakulisha mipira wewe peke yako. Wana structure ambayo yoyote huku nyuma afunge. That's why Young Africans wana wachezaji wengi ambao wamefunga mabao 8 na kuendelea kuliko kikosi cha Simba. So Young Africans wao ni timu ambayo imeshakamilika tangu msimu uliopita. So kwenye msingi wa namna hiyo unagundua kwamba kiufundi hizi timu zote ni kama mizania iko sawa. Kama watakuwa wanazidiana ni 1% ama 1.5. Watakuwa wanazidiana kwenye eneo la experience. Lakini tukizungumza qualities wako sawa sawa. Sasa tutabaki kwenye mimi najua kupiga head to head, najua ni muoji nani na najua ni simuoji nani. Najua kwenye dabi nifanye nini na kwenye dabi nisifanye nini. Hiyo ndio experience peke yake walionayo. Lakini jambo la pili linalosababisha hii mechi ionekane kwamba kila mmoja ana equal chance ya kushinda ni race zao za ubingwa. Mara nyingi jana tulikuwa tuko kwenye meeting yetu, tukawa tunazungumza kwamba mechi dabi nyingi zilizopita hapa, mechi ya watani ilikuwa ni mechi ambao we know nani anaenda kuwa bingwa.
Imebeba upande mmoja.
Yaani kwamba dabi tunaenda kucheza, mfano last dabi ambayo Yanga alishinda bao 2 kama utakumbuka, tulikuwa tunashajua Yanga anaenda kuwa bingwa. So Young Africans alienda kwenye dabi anacheza kwa ajili ya kuweka heshima mjini. Na Simba of course, but this time around ni dabi ambayo inaamua ni nani anaenda kuwin the title.
Lakini uhakika wa kushinda anao, ni kama finali.
Kwa sababu Young Africans akishinda anaongoza ligi kwa tofauti wa alama 4 nao. Umeelewa? Na nilishakwambia mshindi wa ubingwa anakuwa na gap ya alama ngapi?
5.
Zisizozidi 5. So hizo 4 anaweza kuzimaintain na akawa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Simba akishinda hiyo ana uhakika wa kuongoza ligi kwa tofauti wa alama ngapi? 3. Yani kama amemfunga Yanga unamuona nani mwingine wa kumzuia? Tutasubiri miracle. So kama miracle isipotokea maana yake Simba bingwa. So binafsi naamini huu ndo mchezo ambao unaenda kuniambia ni nani ambaye anastahili kwa bingwa. That's why ukiweka kwenye mizania unaona uzito kwa kiasi hiko.